Kupitia uwekezaji huo, vyama vya ushirika vitaweza kupata gawio, kuimarisha mitaji yao pamoja na kuongeza uwezo wao wa kutoa huduma bora kwa wanachama. Wakati umefika sasa kwa vyama vya ushirika kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kuchakata bidhaa mbalimbali zikiwemo za kilimo, mifugo zinazozalishwa hapa nchini badala ya kuuza mazao ghafi. Kufanya hivyo kutaweza kuongezea thamani bidhaa zetu ili kuongeza kipato cha wanaushirika na taifa.
Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji kupitia Idara ya Maendeleo ya Ushirika hadi kufikia Juni 2026 imeweza kusajili vyama vya ushirika 7932 ambapo Unguja ni 3960 na kwa Pemba ni 3972 vinavyoshughulika na sekta mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji, biashara, huduma za fedha, SACCOS, viwanda vidogo vidogo na usafirishaji.
Kwa upande wa vyama vya akiba na mikopo ni kwamba wanachama wengi wa SACCOS uwezo wao wa kifedha ni mdogo, na hivyo akiba wanazoziweka hazikidhi mahitaji ya mitaji wanayoitaka. Hivyo SACCOS zinashindwa kuwapatia wanachama wake mikopo mikubwa inayoweza kukidhi mahitaji ya mitaji ya biashara zao.
Ukweli usiopingika kwamba maendeleo ya wanaushirika yanamaanisha maendeleo ya wananchi. Kadri tunavyoimarisha vyama vya ushirika ndivyo tunavyoongeza ajira, kupunguza umaskini na kuimarisha uchumi wa familia zetu.
Mixx tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali na taasisi za serikali ili kuhakikisha kuwa huduma za kifedha zinawafikia wananchi, na vile vile tunaendelea kutumia teknolojia ya simu ya mkononi kurahisisha upatikanaji wa huduma za kibunifu za kifedha. Kwa mfano, tukishirikiana kwa karibu na Idara ya Maendeleo ya Ushirika DOCD pamoja na wadau wengine kuimarisha mfumo wa kifedha vya vyama vya ushirika kupitia huduma yetu ya Mixx Kikoba.